For real. I'm for real. I've never seen that beautiful, beautiful lady like you. That's why I wanna marry you. I wanna live with you forevermore. You're mine, baby. You're mine, baby. Now and forever. I'm for real. I'm for real. Girl, I want you to know that the way you are, for real. Tupigane, tupendane kama nyota na anga, paka kukutana na wewe Mola kapanga. I will never let you go. Punguza wasiwasi baby boo, wendo wangu tabibu baby, baby.
Jina langu naitwa Stella Msofe, katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni. Nitafungisha ndoa hii ya Bwana Ahmed na Bi Neema. Wakati tunafungisha ndoa hii, tunafuata sheria yetu ya ndoa, sheria ya ndoa ya namba 5 ya mwaka 1971. Sheria hii ya ndoa ina vipengele vingi na vyote ni muhimu kwa Bwana Ahmed na Bi Neema kuweza kuvifahamu. Kipengele cha kwanza kabisa ambacho maharusi wetu mnapaswa kukifahamu ni kipengele namba 9 ambacho kinaelezea nini maana ya ndoa, nacho kinasema ndoa maana yake ni muungano wa hiari baina ya mwanaume na mwanamke unaokusudiwa kudumu katika muda wa maisha yao. Hii maana yake ni kwamba Ahmed na Neema mnapoungana siku ya leo, muungano wenu huo unakusudiwa uweze kudumu katika muda wa maisha yenu. Kipengele kingine ni kipengele namba 16. Kipengele hichi kinaongelea uhiari na utayari wa wafunga ndoa, nacho kinasema hakuna ndoa itakayofungwa pasipo ridhaa ya wafunga ndoa iliyotolewa kwa hiari na bila ya kushurutishwa. Hii maana yake ni kwamba Ahmed na Neema mnapokuwa mnafunga ndoa au mnapotarajia kufunga ndoa, hampaswi kulazimishwa ama kushurutishwa na mtu yoyote, bali inapaswa kuwa ni hiari yenu wenyewe. Kutokana na kipengele hicho, nitauliza swali maharusi wetu nanyi mtapaswa kunijibu. Ahmed na Neema, je, kuna mtu yoyote ambaye amelazimisha ama kuwashurutisha ili ninyi mfunge ndoa siku ya leo?
Hapana.
Hapana. Kipengele kingine ni kipengele namba 27. Kipengele hichi kinaongelea idadi ya mashahidi ambao wanatakiwa siku ya kufunga ndoa, nacho kinasema kila ndoa itafungwa mbele ya mashahidi wasiopungua wawili. Hii maana yake ni kwamba Ahmed lazima uwe na shahidi yako ambayo tunamuona hapa, lakini pia vivyo hivyo kwa Neema lazima uwe na shahidi yako ambayo tunamuona hapa. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea na hatua inayofuata. Hatua inayofuata sasa ni hatua ya kuapa kiapo. Kiapo chetu kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itamhusu Bwana Ahmed na sehemu ya pili itamhusu Bi Neema. Wakati wa kuapa kiapo hiki, maharusi mnapaswa kugeukiana. Kiapo kinashikwa na mkono wa kushoto na mkono wako wa kulia ukiwa umenyanyua juu.
Mimi Ahmed Hashim Ngahemela na kuchukua wewe Neema Steven Janga uwe mke wangu wa ndoa tangu sasa hadi kufa kwangu. Kwa dhati na moyo wa upendo natoa nadhiri kwako kukupenda, kukutunza na kuwa mwaminifu kwako wakati wote wa maisha yetu katika uzima, ugonjwa, furaha, huzuni na katikati ya utajiri na umaskini pia.
Na kuchukua wewe Ahmed Hashim Ngahemela uwe mume wangu wa ndoa tangu sasa hadi kufa kwangu. Kwa dhati na kwa moyo wa upendo natoa nadhiri kwako ya kukupenda, kukutunza na kuwa mwaminifu kwako wakati wote wa maisha yetu, katika uzima na ugonjwa, katika furaha na huzuni, na katika utajiri na umaskini. Nakupa nadhiri hii mbele ya Mungu na mbele ya watu waliopo hapa. Mungu nisaidie.
You're my light,
Makofi jamani.
I'm your shadow.
Never gonna let you go. You're my shine when I'm in trouble, baby. Never, never, never gonna let you go. The smile on my face, just 'cause you love me. Everything I do is, baby, 'cause you trust me. Naomba kosei kukuleta kwangu mimi, wacha nikupe upendo safi na chochote utakacho kwangu free. Kati macho yote kati, oh yeah. Pale kati kumenoga kati, ay, kati, oh yeah. Pale kati kumenoga kati, oh yeah. Whoa, you're my light, I'm your shadow. Never, never gonna let you go. You're my shine when I'm trouble, baby. Never, never, never gonna let you go. Kati, oh yeah. Kati, again. I feel your energy in your presence. You're the one I need, no more. That's for real. I